Come and they see that web, That web wouldn't be there.
Ule utando usingekuwepo juu ya ile shimo. Na yule kiongozi kwa kuona utando uko juu,
And that commander will see that.
Akamwambia vijana wake, hawezi kuwa kwenye hilo shimo,
And the general said, someone cannot be in there if the spider web.
kwa sababu kama angekuwepo ndani ya hilo shimo, huu utando usingekuwepo juu ya hilo shimo.
The spider web could not be there at the top.
Mungu hutumia vile vitu vilivyodharaulika
God can use the useless things and use them
na kukataliwa ili kuyatimiza malengo yake juu ya mwanadamu.
In order to execute his plan.
Yule mtu akapiga akakaa pale kwa machozi akawa analia,
That soldier just was keeping He said, God, I thank you.
akasema, Mungu nakushukuru, Umetumia nilichokuwa nimekidharau
You used it something that I see it useless
kwa ajili ya kuniokoa katikati ya maadui.
In order to save me at the middle of the enemies.
Umetumia kitu nilichokuwa nimekidharau
You just used something that I was just using
kuniokoa katikati ya maadui.
In order to save me at the middle of my enemies.
Naweza kuwa umedharau kwa habari ya maombi this time,
You can see just about prayers are nothing,
lakini hayo maombi yanaweza kuwa msaada kukufungua.
But those prayers can be a helpful thing to help you.
Unaweza kuwa unadharau maneno ya mtumishi wa Mungu anayosema,
You can just threaten the words of the man of God who speaking,
lakini hayo maneno yakawa na nguvu za kimungu ndani yake,
but those words could carry power in them That can help you.
yakakusaidia. Unaweza ukadharau na huduma yetu kwa watu wachache,
You can just threaten the ministry that you are seeing very few, but you are the one who was supposed to stay in order for you to be the first one
lakini kumbe ulitakiwa ukae kwenye hiyo huduma ili uwe mtu wa kwanza uweze kuzipokea baraka juu ya hiyo huduma.
To receive blessing before that ministry.
Mungu hutumia vilivyodharaulika na kukataliwa
God, He used the useless things that are
ili kuutimiza wakati wake
in order to live the In His people.
juu ya watu wake. Unanisikia vizuri?
Yes.
Zihesabu siku zangu. Umekata tamaa?
Did you lose hope?
Unaona kabisa Mungu amekuacha.
Have you seen that God have left you behind?
Mungu yupo na anakutazama.
God is there and He is looking at you.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Usikate tamaa.
Simama imara mwanangu.
Just stand still And just depend for God.
Tumainie yeye. Tumainie yeye tu.
Depend only on God.
Anaweza kukusaidia.
He has power to help you.
Anaweza kukusaidia.
He has power to help you.
Maswali yamekuwa ni mengi kwenye akili yako.
The question are too many in your mind.
Kichwa chako kimejaa.